Hamis Shaban Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata swali la kumuuliza Waziri Mkuu. Michezo ya kubashiri imekuwa ikichangia pato la taifa, lakini mapato ya michezo hii yamekuwa hainufaishi moja kwa moja sekta ya michezo kutokana na michezo hii kusimamiwa na Wizara ya Fedha. Je, serikali haioni haja ya kuihamisha hii michezo kutoka kwenye Wizara ya Fedha kuipeleka kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba tunayo michezo ya kubashiri michezo, michezo ya kubahatisha, kubashiri michezo ambayo inaratibiwa na bodi ya bahati nasibu, na makampuni haya yanayoendesha ubashiri wa michezo wanalipa kodi, na kwa mujibu wa sheria zetu nchini kodi zote huwa zinapewa mamlaka inayokusanya kodi ambayo ni TRA. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kusema kwa nini fedha hizi zisipewe, kibali hiki kisipewe Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kuweza kuendeleza michezo. Ni kweli hii bodi ya michezo ya kubahatisha iko Wizara ya Fedha na anakusanya mapato TRA kama ambavyo kodi nyingine zinavyokusanywa na TRA. Lakini baada ya kukusanya fedha hii, Baraza la Michezo lililoko ndani ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo linapata mgao wa 5% ya kusanyo ya fedha kutoka kwenye michezo hii ya kubahatisha. Na kwa hiyo swala la uendelezaji wa michezo linabaki pale pale kwa sababu ile 5% ndio inayotakiwa kukusanywa na hiyo. Kwa hiyo malengo ya kuipa TRA kukusanya mapato ni katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha, katika kuweka uelewa taasisi husika ya ukusanyaji kodi ambayo pia ni TRA na mamlaka ambayo imepewa. Na kwa hiyo sasa tuna uhakika kile ikukusanya, tukishapata takwimu 5% tunapeleka kwenye mfuko wa kuendeleza michezo ulioko chini ya Baraza la Michezo kwa ajili ya shughuli za michezo. Na ndio utaratibu ambao kwa sasa unaendelea. Lakini pia kama wadau wa michezo wataona kuna haja ya kuishauri serikali, na tunapokea ushauri, na kupitia vikao vyetu tutabadilisha kanuni na sheria zetu ili tuelekeze huko kama umuhimu upo na kuweza kwa ajili ya kuendeleza michezo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.